Ni kweli katika wilaya yetu ya Bukombe kumekuwepo na matukio ya kijambazi, hususan huu mwezi wa pili na watatu. Tumekuwa na tukio la kijambazi moja ambalo majambazi walimpiga risasi kijana aliyekuwa dukani na kumpora fedha. Lakini pia yapo matukio mawili ambayo yametokana, moja limetokana na masuala ya mapenzi na lingine bado tunaendelea kulifanyia uchunguzi. Kwa naweza kusema kwamba kuna matukio matatu ambayo mpaka sasa hivi yametokea ya mauaji. Lakini kazi yetu sisi kama serikali tunafuatilia matukio haya. Pamoja na kufuatilia matukio haya, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, watupe taarifa zinazohusiana na hao majambazi au na tukio lolote la kijambazi ili tuzifanyie kazi. Tunawaelimisha juu ya faida ya kutoa taarifa na tumewaelimisha hasara ya kutotoa taarifa katika baadhi ya maeneo, na zoezi hili bado linaendelea. Kwa mfano, moja ya faida za kutoa taarifa, na hususan tumewaelekeza kutoa taarifa katika viongozi ambao ni watawala au wenye mamlaka katika maeneo husika. Kwa upande wa vijiji, watendaji wa vijiji, waheshimiwa madiwani walioko huko, maafisa tarafa wetu, polisi, pamoja na mkuu wa wilaya mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wanapotoa taarifa inatuwezesha sisi kuweza kuwapata hao wahalifu na kuwafuatilia. Na hasara ya kutotoa taarifa, wananchi wetu wanaendelea kuwa na uoga, wanakaa wakiwa na hofu, na matokeo ya kuwa na hofu pia ni pamoja sasa na kushindwa kufanya kazi zao za kawaida za kimaendeleo. Labda kwa ufupi nitoe wito tu. Nitoe wito kwa wananchi wote ndani ya wilaya ya Bukombe, tuweke nguvu za pamoja kudumisha amani, kudumisha amani, ulinzi na usalama katika eneo letu. Na hili litafanyika kwa njia moja tu, kwa njia ya kutupa taarifa za matukio ya kijambazi.